Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, leo ni siku nyingine tunakutana tena kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wanafamilia pamoja. Leo ni Champions League. Champions League siku zote nataka niseme Champions League huwa ni ligi ambayo asilimia kubwa timu zake huwa hazieleweki, na kama ushafanya uchunguzi hii, nadhani tunaweza tukawa wote sambamba. Champions League huwa haieleweki kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana wengi wanacheza magoli, wanabashiri kwa magoli over under GG, over under GG. Unakuta kwenye Champion Leagues unakuta labda unampa Liverpool, unakuta Liverpool anatoa draw au anapigwa kabisa. Unaweza kumpa Barcelona, Barcelona akatoa draw au akapigwa kabisa, na unaweza kumpa Chelsea, Chelsea akatoa draw au akapigwa kabisa. Kama ushawahi kufuatilia hichi kitu, basi leo nataka nikupe mbinu ambayo itakufanya usichane mikeka yako kwenye Champions League. Twende pamoja, twende kwenye Google, twende kwenye Google. Ukifika kwenye Google hapa utaandika Sportmore, yani angalia hili jina Sportmore, na ukisha search itakuja hivi. Ikishakuja hivi uta click. Ukisha click itafunguka kama hivi, then utakuja hapa kwenye miguu mitatu. Baada ya hapo utakuja hapa sport ball, football, football, utabonyeza football. Sportmore inajitahidi sana kukupa ubashiri wa kweli na hasa kwenye Champion Leagues. Kwa hiyo leo tutaitumia hii Sportmore kwa ajili ya kuweza kupata ubashiri wa uhakika kwenye Champion Leagues. Kama unavyojua Champion Leagues timu zake huwa hazitabiriki. Mkubwa anapigwa na mdogo anashinda. Kwa hiyo sasa, baada ya kufungua hii utashuka chini, today's game, game za leo hizi hapa. Game za leo hizi hapo na zimechukuliwa zile game kubwa kubwa. Okay, ziko hapa. Sasa bwana, hapa kuna Liverpool, kuna Barcelona, kuna Bayern Munich, kuna Atletico Madrid, kuna Watford, kuna kale katimu ambako kalimsumbua Chelsea, kuna Ipswich, kuna game nyingi, kuna game nyingi leo na kesho pia kuna game nyingi. Sasa hii Startmall inakusaidia wewe kukupa ubashiri mzuri kabisa kwenye Champion Leagues. Ubashiri mzuri kabisa kutoka Champion Leagues. Kwa mfano tuangalie hii game ya kwanza ya Galatasaray pamoja na Liverpool. Utaiclick game hii kisha utashuka chini, uta scroll down. Haya yote ni maelezo baina ya Liverpool na Galatasaray. Haya ni maelezo yote, lakini sisi hatuna shida na maelezo haya. Tunashuka mpaka hapa Sportmore. Ukifika hapa tips zao zinasema Galatasaray na Liverpool game hii inatoka draw. Ndo yale yale ambayo tuliongea kwamba Champion Leagues huwa haitabiriki. Usimpe Liverpool ashinde, pengine Liverpool anaweza akatoa draw au akapigwa zaidi. Kushinda kule anaweza akashinda, lakini kwenye Champion Leagues hizi game kubwa kubwa hizi huwa zinazingua sana. Kwa hiyo leo nimekutafutia hii Sportmore ili itusaidie kubashiri vizuri katika hizi timu zetu kubwa kubwa. Kwa mfano kama hapa utabiri wao wanasema Galatasaray na Liverpool, mechi hii inatabiriwa kuwa draw ya 1-1 na kuendelea, yani 1-1 ama 2-2 ama pengine Galatasaray akashinda kabisa. Kwa hiyo sasa hapa wewe cha kucheza Kwa asilimia kubwa wewe unatakiwa ukacheze Liverpool ashinde au a draw, haijalishi odds utakazozikuta. Kwa mfano twende tukaangalie odds. Aha, tuangalie odds za Liverpool, tuangalie odds za Liverpool. Hii ndiyo Champions League. Umeona odds za Liverpool zilivyo kubwa. Hizi odds ni kubwa. Kama hawa watu wa kampuni za betting Liverpool wangekuwa wanaamini inashinda, wasingeweka odds hizo nyingi sana. Alafu ukiangalia odds za Galatasaray pia ni ndogo. Kwa hiyo game hii Liverpool anaweza akachapwa au kwa kuficha aibu game hii inaweza katoa draw. Kwa hiyo wewe cha kufanya mpe Liverpool ashinde ama draw, kwa sababu Liverpool ni timu kubwa, inaweza ikapoteza aibu ile ya kufungwa, basi angalau ikatoa hata draw. Kwa hiyo game ya kwanza, twende game ya pili. Tumia hii Sportmore leo kwa ajili ya ubashiri wa Champions League. Hata kesho pia unaweza ukaitumia hii, lakini kesho ni siku nyingine, naweza nikaja na kitu kipya kabisa ambacho kitakushangaza. Twende tumwangalie Newcastle pamoja na Barcelona. Hizi ndio game kubwa kubwa, afu tuje kuangalia Bayern Munich na Atalanta. Tunashuka chini, scroll down, scroll down, scroll down my friend, scroll down my friend. Haya yote ni mauchambuzi baina ya Newcastle pamoja na Barcelona. Tukifika hapa wanatuambia Newcastle United na Barcelona, wanasema Barcelona atashinda goli 2, Newcastle 1. Kwa hiyo gemu hii inaweza ikatoa magoli kuanzia 2 mpaka GG. Sasa kwa nini Barcelona wamempa goli 2 na Newcastle goli 1? Twende kwenye BetPawa tuangalie system imekaaje. Twende BetPawa tuangalie system imekaaje, zimepangwa vipi huku Newcastle na Barcelona. Angalia odds. Umeona hizi odds? Odds ni kubwa kwa sababu wanajua Newcastle anaweza akampiga Barcelona tu bila shida. Ndio maana nakwambia Champions League ni game ambazo huwa hazitabiriki. Kama Barcelona angekuwa anashinda, hii odds ingepungua kwa sababu hawawezi kukupa odds kubwa hivi kijinga kijinga. Hawa ni watu wana akili na wana mahesabu ya hali ya juu. Wamekupa hivi wakijua tu kwamba Barcelona anaweza akatandikwa tu kama kawa. Sasa basi, kwa kuwa Barcelona ni timu kubwa, lakini kumbuka Newcastle na yenyewe wako moto, basi tunampa Barcelona anashinda au ana draw. Twende tuangalie game nyingine ya Bayern Munich na Atalanta. Bayern Munich na Atalanta. Tumwangalie Bayern Munich na Atalanta. Hizi ndio game kubwa kwa siku ya leo. Aha, tushuke chini hapa. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Mpaka hapa. Anasema Bayern Munich anashinda goli 2, Atalanta anashinda goli 1. Correct score ni 1-2. Sasa twende tukamwangalia Bayern Munich odds zake. Tumwangalie Bayern Munich odds zake. Okay, umeona odds bado ni kubwa, hawawezi wakakupa odds kubwa hivi kirahisi rahisi. Kwa hiyo hata Bayern Munich leo anaweza akachapwa tu ama game hii ikatoka draw. Kwa hiyo tunampa Bayern Munich ashinde ama a draw kwa heshima. Hizi timu kubwa kubwa zote tunazipa kwa heshima, zishinde ama zidraw. Ukifanya hivyo Champions League leo utaweza kutengeneza mikeka yako na ikatiki. Lakini ukifanya jinsi unavyojua ndugu yangu, mambo yatakuwa mabaya.
Basi nikuombe utumie leo hii website ambayo nimekuonyesha Sportmall. Kuna mikeka mingi tu humu, unaweza ukabashiri game ziko nyingi tu humu, unaweza ukachagua na ukafata mfululizo huo huo ambao nimekuonesha. Asante sana, tukutane siku.